Siku ya leo sio siku ya kuogopa, sio siku ya kunyamaza, ni siku ya kusema ukweli. Ni siku ya kusema ukweli, ile ukweli ambao watu wanaogopa kusikiza. Leo ndio tutasema. Tuseme tusiseme? Tuseme tusiseme? Miaka leo nikiangalia vijana hapa, tuliambiwa kila mwaka utakuwa na kazi milioni 1. Nani ako na kazi hapa? Nani ako na kazi pale? Nani ako na kazi kule? Kijana mgani ako na kazi pale? Wamama wetu waliambiwa watapata kazi milioni 1 kila mwaka. Mama mgani hapa ako na kazi? Mama mgani hapa ako na kazi? Na wazee wetu pia waliambiwa maisha yenu imebadilika. Kwa hivyo tunasema, huku nyuma, vijana ria, vijana tibim, wazee hai, wamama mwe. Jambo la pili, vijana wetu, kila siku unaamka asubuhi, hakuna kazi, uko kwenye mawe, hakuna mbele wala nyuma. Ukirudi nyumbani, bibi anakuangalia, anakuuliza maswali, hauwezi kujibu kwa sababu hakuna kazi. Kisha tunaambiwa serikali iko sawa. Ni sawa, sio sawa? Ni mbovu, sio mbovu? Serikali ya upuzi, si ya upuzi? Wamama wetu wakiamka wanaenda kuoshea watu manyumba, wanaenda kuoshea watu manguo, hawana kazi, hawana karo ya shule, hawana kodi ya nyumba, hawana chakula kwa nyumba. Hii ni serikali mbovu, sio mbovu? Jambo nyingine, serikali imetunyanyasa. Wamehakikisha vijana hawana kazi, wamama hawana kazi, wazee hawana kazi. Ukienda kwenye hospitali afya sio nzuri. Kisha wanaona ya kwamba hiyo haitoshi, anasema haitoshi, alafu ana import Ebola kutoka nje anawaletea hapa. Vijana ria, wazee tibim, mtakubali ama mtakubali? Ni ungwana si ungwana? Ni upuzi si upuzi? Tunataka tulainishe hii nchi. Sisi kama mavijana tukikuwa hapa pia na Orengo na Osotsi na Sifuna akiwa hapa, nikiwa hapa, viongozi wakiwa hapa, Patrick akiwa hapa, tunataka tulainishe Kenya. Tunataka tulete mabadiliko Kenya. Tunataka vijana wetu wapate kazi Kenya. Tunataka wamama yetu wawe na hope hapa nchini. Kwa hivyo, kuanzia leo, siku ya leo, tumeamua ya kwamba hatutaogopa. Hatutaogopa kuitisha haki yetu. Hatutaogopa kupigania Wakenya. Hatutaogopa kuambia ukweli. Vijana ria, vijana ra, wazee tibim, wazee tialala, warembo hai, wamama mme. Nachukua hii nafasi kukaribisha Mheshimiwa Kimilu, karibu kutoka Kaiti.
Haya, harambee! Harambee! Mimi nina mengi ya kusema. Tumekuja hapa kama Linda Mwananchi na tumeungana na viongozi wengi sana, kwa sababu vile mnajua sisi kama jamii ya Wakamba lazima tushikane. Mwenye alikuwa anasema Linda Mwananchi hawezi kukutana na viongozi wale wengine, tunamwambia tuko hapa na lazima tushikane na akina Kalonzo na wale wengine ndio tubadilishe uongozi. Kasongo ametuambia hatuna ajenda, lakini ajenda ya Kasongo ni kupandisha mafuta. Ajenda ya Kasongo ni kuua vijana wetu. Ajenda ya Kasongo ni kuhakikisha Ebola imekuja hapa Kenya. Kwa hivyo ndio tumalizane na Kasongo, kwa sababu Kasongo ameshindwa na kazi. Mimi nataka kumpatia red card. Harambee! Kwa hivyo tumpatie hiyo serikali red card kwa sababu ameshindwa na kazi. Mwenyezi Mungu Bariki sana, asanteni.
Nachukua hii nafasi kukaribisha mheshimiwa wenyu, mheshimiwa mpendwa, Mheshimiwa Mule, karibu.
Haya. Haya, hebu nifanye mkono hivyo, nifanye mkono hivi. Na huko nyuma, na huko nyuma. Vijana tuliza, vijana tuliza vuvuzela na firimbi. Hapa tumebeba maneno mazito mazito. Na lazima tafadhali tuliza, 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 tuliza. Hapa tumebeba maneno mazito mazito. Na nataka tuamue kwa kauli moja kutoka Machakos. Linda Mwananchi ni sisi kama Wakenya tutakataa Finance Bill 2026 kwa sababu nataka usikize kwa nini tunakataa. Tunasema Finance Bill 2026 inasema hivi, mwananchi wa kawaida, ukitoka nyumbani ukuje uingie Naivas, unanunulia watoto wako chakula, hiyo chakula imeongezwa VAT. Ukifika kwa till, hiyo chakula, ukilipa hiyo chakula kupitia M-Pesa, hiyo M-Pesa inatolewa ushuru ya another 16%. Mtakubali kweli? Hebu nione wale tunakataa double taxation, double taxation. Ya pili, kwa nini tunakataa finance bill? Kama wewe unaishi kwa nyumba ya kukodisha, hiyo nyumba, mwenye nyumba katika finance bill anaambiwa alipe 30%. Kwa hivyo finance bill ikipita, kodi ya nyumba Kenya mzima itaenda juu. Kasongo anajali mabwenyenye, hajali wananchi wa kawaida. La mwisho, hebu niwaulize watu wa Machakos, niwaambie ukweli, nisiwaambie? Nitoboe, nisitoboe? Nitoboe, nisitoboe? Jamaa ameangalia, ameishiwa, anaongea na Trump, anaambia Trump wale Amerika wako na Ebola alete hapa, akalipwa 1.7 billion. Nyinyi watu wa Machakos mnataka Ebola iletwe Kenya? Hebu nione kwa mkono wale wanakataa Ebola isiletwe Kenya. Kwa hivyo Kasongo must, Kasongo must, Kasongo must, Kasongo must. Mungu awabariki watu wa Machakos, na hii ndio mwanzo wa kukomboa Kenya. May God bless you.
Waheshimiwa, kwa unyenyekevu, watu wako wengi sana, nawaomba ukipewa nafasi sema jambo alafu tuendelee mbele. Leta hiyo microphone nyingine hapa. Meanwhile, microphone ikiletwa, tuko na kiongozi wetu kule bungeni, Mheshimiwa Robert Mbui, karibu.
Harambee! Harambee! Mbaitũ, ndawa ya ũvosya yĩ mbwĩa yĩ nini, ti ũw'o? Natũmwa vaa nĩ kenda tũthokye aeni maitũ. Na ndũmĩtwe nĩ mũtongoi ũla ũtaaũyĩa mũndũ, ũtaavuthya mũndũ, ũtaauma mũndũ, ũtaaũana, etawa Doctor Stephen Kalonzo wao. Nenge ngethi sya Kalonzo, ngethi sya Kalonzo. Kalonzo amesema anataka kukomboa Kenya. Linda Mwananchi wamesema wanataka kukomboa Kenya. Mimi nataka